What's good SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Mambo vipi? Najua ni msimu wa sikukuu, so nitapenda vile leo niambie sikukuu yako inaendaje? Christmas imekuwaje kwa upande wako? Kwa sababu najua watu wengi sasa hivi wako majumbani, wengine wamepumzika kazini, lakini sisi mambo yanaendelea kama kawaida, au sio? So leo niko na wadada wawili hapa kama unavyowaona, hawa ni warembo ambao wanasoma kwenye chuo cha TIA, chuo cha uhasibu. Lakini mbali na kusoma na biashara zao binafsi, masuala ya ujasiriamali ambayo wanafanya. So wamekuja hapa leo to just kwanza wana jambo lao ambalo wanalifanya mwezi Januari, so wanataka at least hata wewe mwana SNS uweze kusupport kama upo Tanzania na pengine uko interested kwa kile ambacho wanakifanya, basi uweze kushow love kwenye tukio lao. Wana jambo lao, au sio? Katikati yuko Lisa, kule mwishoni anaitwa Fifi. Mambo vipi guys?
Poa,
Safi, mambo.
Mko fresh kabisa eh?
Tuko poa kabisa.
tuko bomba.
Kwanza nataka mjitambulishe vizuri kwa sababu nimesema tu Lisa na Fifi. Lisa ni nani na Lisa ni jina lako ama ni AKA tu?
Kwa jina naitwa Elizabeth. Elizabeth ni jina langu.
Okay.
Ni mwanafunzi wa TIA. Niko mwaka wa pili, nasomea mambo ya utafutaji wa masoko, yani nikimaanisha marketing and public relations.
Marketing manager. Okay. Okay.
Yes.
Nice. Na Fifi?
Fifi hilo ni jina langu tu la biashara. Naitwa Frida Nixon. Nasoma Business Administration TIA mwaka wa tatu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kuna mwaka wa pili na mwaka wa tatu hapa.
Ndio.
Nyinyi mlifahamiana before chuo ama mmekutana tu chuo mkazoeana?
Tumekutana tu chuo tukazoeana.
Ikatokea mkaclick ndo mkaingia kwenye biashara ya pamoja.
Yes.
Biashara yenu ni nini? Mnafanya nini?
Mimi before nilikuwa na biashara ambayo ni perfume pamoja na accessories za simu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ninaenda kuanza new project, ndo niko na Lisa as a marketing manager.
Okay.
Kwa hiyo ndo hiyo project ambayo ndo tunaianza January 16.
Okay. Nice. Kwa hiyo kozi ambayo anaisomea anaanza kuiapply mapema kabisa hata kabla ya kumaliza chuo.
Kabisa kabisa.
Okay. Na umetaja tu perfume ama hivyo vifaa vya simu. Vitu vingine vipi ambavyo unauza?
Air fresher, nauza air fresher, nauza pochi, accessories zote za iPhone, hivyo.
Okay.
Yes, nauza silk scarf. Yaani ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Una ofisi ama ndo unauza tu online?
Nauza online.
Online.
Yes.
Okay. Na nafasi yako kama Lisa, kama marketing manager sasa, ambayo kwanza nataka kufahamu mmesajili au mnafanya tu hivi, hamna jina la kampuni ama tu mnafanya tu kwa sababu ni biashara mnafanya kawaida kienyeji?
Ni biashara tu, ilianza kama idea.
Okay.
Amekaa tu chumbani, tunarudi, anatuambia nina wazo na naamini tunaenda kufanikiwa.
Okay.
Asubuhi yake katuambia wazo, katushirikisha, tukiwepo mimi na Irene.
Yes.
Katushirikisha vizuri tu, tukaongea. Ko tukawa nampa mawazo, kumsaidia kwenye kuandika maneno mbalimbali kama alivyosema, naanza kuapply kozi yangu mapema.
Yeah.
Ko nimemsaidia, tumesaidiana kwenye kuandika hivyo posters ambazo tunataka ku provide awareness kwa watu kwa kitu ambacho tunataka kukifanya.
Posters.
Yeah.
Ndio hivyo.
Na wewe unafanyaje sasa kazi kama marketing manager kuhakikisha kwamba una promote, kutafuta watu na nini nini? Nataka kujua ugumu ama urahisi wa ufanyaji kazi yako ukoje?
Sioni kama kuna ugumu bado kwa sababu kitu ndo kinaanza. Kikishaanza ndo nitajua labda kuna ugumu, lakini sana sana nafanya kazi ya kuongea na watu, kumshawishi mtu. Unajua mpaka kumshawishi mtu akubali kitu fulani.
Yeah.
Kwa sababu step ya kwanza ni kubali aingie kwenye group letu, ajue tunataka kufanya nini kwanza.
Okay.
Kwa tunaongea sana sana, naongea na watu kuwaelezea kitu gani ambacho nataka, kitu gani ambacho nataka kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Ambao wanataka kukuza bidhaa zao au vitu vyao ambavyo wanauza.
Okay.
Alafu pia ni njia moja ya kutafutia na wateja. Unajua shida sio kufanya biashara.
Okay.
Shida ni una watu wa kukusaidia kupata kile kipato ambacho unakihitaji.
Kwa hiyo kumbe mna group la wajasiriamali wengine ambapo pia humo mnatumia kama fursa ya kutangaza biashara yenu,
Yes.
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 sio? Na ina muda gani biashara?
Ni siku biashara yetu sisi hii tu,
Tuna wiki.
Yes, yeah, ambayo mnaifanya sasa.
yani ina
Yaani na wiki moja tu imeanza. Kwa hiyo bado biashara changa.
wiki moja tu.
Impact ikoje tangu mmeanza? Mnaona chochote kile ambacho ama mategemeo mliyotegemea mnayaona?
Tunamshukuru Mungu tunayaona. Mwitikio umekuwa mkubwa tofauti na vile ambavyo tumetegemea kwa kweli.
Yes.
Okay. Nice. Na Fifi, masuala ya kuuza sijui perfumes, air fresh na vingine vingine, Ilikuwa ni dream yako ama tu ni kujiongeza? Kwa sababu kuna sometimes kuna vitu unafanya chuoni kutokana na lifestyle ilivyo, unasema no, inabidi nifanye hiki, maybe nipate hela, maisha yangu yasogee na nini. Ni passion yako ama tu unafanya?
Hapana, ni yani sio tu nafanya, ni napenda. Yani napenda sana kujishughulisha. Yani naweza nikawa najaribu vitu tofauti tofauti, lakini nataka tu nijishughulishe.
Okay.
Kwa sababu najua kuna kimoja kitakuja kuwa kikubwa kuliko vile vingine nilivyokuwa navifanya nyuma.
Yeah.
Kama hivi nilivyovifanya nyuma, mwitikio wake ulikuwa mkubwa mpaka Hivyo hizo uuzaji wa perfume, sijui air freshener nini, mwitikio wake ulikuwa mkubwa.
Vipi hivyo? Okay.
Kwa hiyo Yes, Ndo hii ya nani, University Open Market Yes.
So hiyo ndio ina muda mrefu, si ndio? Hii ya wiki moja ni ipi sasa? ambayo tutakuja kuizungumza baadaye, right? Okay, sawa.
Kwa hiyo ndo hivyo nilivyoanza na maswala ya perfume, nikaona uitikio ni mkubwa mpaka jina limekuwa Fifi Perfume. Nikaona okay, kwa nini nisijiongeze, mimi ni msichana. Alafu sio kwamba sina watu ambao wanani inspire. Naona nina watu wengi ambao wanani inspire kama hiyo University Open Market, kuna mwingine ambaye anafanya ambao ni what the fun, ambaye anafanyia sana sana tips sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nikaona kama yeye ameweza na anani inspire, kwa nini mimi nisianze hii ambao niko huku huku chuo? Na kwanza nimeanza so far naona mwitikio ni mkubwa, sio kama nilivyotarajia.
Okay.
Na kwa sababu nina Lisa anaelezea watu vizuri, kwa hiyo unaona as long as tumeiunga ile group, yani mpaka sasa hivi unaona mwitikio ni mkubwa sana. Yes.
Na unanunua wapi vitu vyako kwa maana ya perfume, hivyo vifaa vingine vya simu unavinunua wapi?
Aha. Vifaa vya simu ni niliachiwa mzigo wa mtu ambaye alikuwa anafanya biashara ya simu, kwa hiyo mimi nikachukua ule mzigo alivyoacha ile biashara. Alafu perfume nachukua Zanzibar, naenda mwenyewe kuchukua Zanzibar perfume.
Okay. Unafanya muda gani? Kwa sababu unajua unasoma vile vile, unawezaje kumanage masuala ya kwenda kununua vitu tena and then kurun biashara nyinyi wote? Tuanze kwanza na Fifi.
Okay. Mimi nasoma evening classes. Kwa hiyo kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11, saa 10 niko free. Kwa hiyo huu muda hapa ninautumia vizuri sana.
Okay.
Naanza kufanya biashara zangu asubuhi, mchana, ikifika saa 11 naingia darasani. Vipindi kama kawaida ambao vinaisha saa 3. Kwa hiyo ninaona nina muda mwingi, kwa nini nikae tu na muda mwingi? Kwa hiyo ndo maana nafanya na vitu vingine tofauti.
Okay. Na kwa Lisa nao unasoma evening classes ama ni tofauti?
Hapana, mimi nasoma full time.
Full time. Wewe una manage vipi muda wako kufanya mambo mengine ya ziada kama haya?
Mimi naamini kila mtu ana muda. Muda upo. Ni wewe unavyopangilia. Kwa hiyo najitahidi.
Okay.
Sababu mimi sijafanya biashara yoyote lately. Sema tu ni mtu ambaye kama alivyosema anapenda kuongea, kumuelezea mtu. Yaani nahisi ni kitu ambacho kipo from within.
Okay. Yaani ni passion yako hiyo, yani unapenda.
Passion yangu. Kuongea na mtu kwangu naona ni kitu kirahisi.
That's talent, au sio?
Yes. Kwa hiyo nilivyoona ana wazo nikamsaidia.
Okay.
By the way, tangia anaanza kuuza perfume, we were together, tulikuwa tunalala wote chumba kimoja.
Oh.
Hata begi ulitumia begi langu.
Yes.
Oh, kwa nyie ni roommate pia.
Yeah, ni roommates pia.
Okay. Nice. Na nataka kuelewa kwa sababu sometimes kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuta vinakukwamisha na nini. Challenge ikoje ambayo mnaiface sana kwenye biashara yenu?
Unajua kwa sasa hivi kutuongelee sasa university open market. Kwa sasa hivi
Kwanza kabla hatujaongea challenge, kwa mtu mwingine anaweza kusema university open market ni nini? Tuanzie hapo labda kwa sababu umetaka kuizungumza hiyo, tuanzie hapo. Ni kitu gani hiki?
Okay. University Open Market ni biashara inajumuisha watu wa nje na watu wa ndani. Nikisema watu wa nje inamaanisha wajasiriamali wote wa chuo. Na nikisema wa ndani namaanisha kwamba ni Yes, ndani ya chuo, yani mtu yeyote anayesoma.
Wa ndani ya chuo.
Alafu nikisema nje ni mfanyabiashara yoyote yule anaruhusiwa. Umeona? Sio kwamba nime target tu wanafunzi. Ni just kwamba hilo jina tu limebeba ni university. Kwa hiyo mtu mwingine akiona hivyo asije akaogopa akaona kwamba sisi wengine je ambao ndo tunaanza inakuwaje?
Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo inahusisha wajasiriamali wote wadogo wadogo walioanza na wanaoendelea kama mimi tu.
Okay.
Yeah.
Wewe ndo mwanzilishi wa hiyo.
Yes.
Na una plani kuwakutanisha wote kwa pamoja, si ndio?
Ndio.
Lengo la kuwakutanisha ni nini?
Kukuza kipato.
Okay.
Kwa hiyo itakuwaje? Ni kama mnada tunasema kwamba wataleta bidhaa
Ndio.
Mnada, maonyesho, vyote kwa pamoja.
zao. Okay. Kuja kuonesha bidhaa zao, sio?
Yes.
Na mtafanyia wapi?
Tutafanyia karibu na chuo chetu, kuna sehemu inaitwa Pub One, pembeni ya Liquid. Na hisi Liquid sana sana ndio iko familia kwa watu.
Yeah.
Yes, pale kuna uwanja, kuna sehemu kubwa.
Yeah, pale kuna sehemu kubwa.
Sehemu kubwa kidogo, sio kubwa lakini kubwa kidogo, ambayo inaweza ikaweka ikastahimili watu au kubeba watu ambao watakuwa wanahitaji hizo meza ambazo tutakuwa tunakodisha.
Yeah.
Yes.
Na mnasema mnafanya tarehe ngapi? Ni mwezi wa kwanza tarehe ngapi?
Tarehe 16 January.
Tarehe 16.
Yes.
Tayari mshaona mwamko wa watu. Najua watu wa ndani ya chuo inawezekana rahisi kuwapata. Nje ya chuo mwamko ukoje?
Nje ya chuo pia wapo.
Okay.
Huwezi ukaamini mpaka nikaa namwambia Frida tafuta namba sasa watu waanze kutuma hela. Kuna watu kabisa wanataka kutuma hela kabisa, wanataka ni meza, yani awai kabisa hiyo siku akae mbele.
So hizi meza mtakuwa mnaziuza nyie ama meza zinatolewa bure?
Meza tuseme tumemwomba yule mama wa pale Pub One.
Okay.
Yes, kwa sababu hatuna specific area, kwa tumeamua tuanzie hapo. Kwa ni kama yule mama anatukodishia.
Ambapo sasa hawa wajasiriamali ndio watakuja kuweka bidhaa zao.
Yes.
Okay.
Maana Frida naye ni mjasiriamali, kwa hiyo yeye mwenyewe atahitaji meza.
Okay. Na Yesu ndo mwenye tukio sasa, kwa hiyo yeye hawezi kukosa meza.
Ehe. Hawezi kukosa meza, hawezi.
Okay. Na kwa hiyo hamziuzi, ni bure kwa wajasiriamali wote.
Hapana.
Okay.
Tunakodisha kwa shilingi 20,000 per table kwa kila mjasiriamali. Yes.
Na ni wote wa bidhaa zote zile hamja.
Bidhaa zote zile hatujabagua.
Okay.
Yoyote yule wa nje na ndani ya chuo anakaribishwa kuja kufanya maonyesho. Sana sana inatusaidia ku provide awareness.
Okay. Na so far mshafahamu pengine ni idadi gani ambayo mnahitaji wajasiriamali na waliopatikana, like speed ikoje kuelekea kwenye hiyo tarehe 16?
Yes.
Nikisema waliopatikana ni wengi. Wanao sasa tuseme au ambao watafika hiyo siku ya tukio, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo tuko kwenye, bado tuko kwenye.
Na eneo lenu nataka kufahamu linaweza kuwa accommodate kubeba maybe watu wangapi ama kuna meza ngapi, ili mtu mwingine ajue okay sawa ni wahi mapema ama nitulie tu hata Januari naweza nikapata meza.
Mimi naona kuwahi kwako ndio yani kupata ile confidence kabisa kwamba na assurance kwamba nimeshalipa kila kitu sasa hivi ni hiyo siku mimi tu kufika na kupata meza, si ndio?
Okay.
Yes.
Yes.
Na
Na kwenye accommodation ya watu wangapi approximately hatujajua bado, lakini we hope tufike from 20 and above.
Okay. Okay.
Yes, we pray. So we hope, we pray for that.
All right.
Yes.
Kuna mtu yoyote ama kampuni ambayo inawasupport ama ni nyinyi tu ambao mna run hii kitu?
Ni sisi tu.
Okay.
Yes.
Ina challenge kiasi gani? Kwa sababu ulikuwa unataka kuzungumza hilo nikasema tueleweshe watu kwanza kuhusiana na tukio lenyewe. Challenge sasa tuzungumze hapo. Zipi ambazo mnapitia kuelekea kukamilisha hii kitu?
Challenge labda tuseme tu ni unajua unashindwa kujua yupi yuko serious, yupi yuko serious. Kila mtu anaweza kaingia kwenye group. Yes.
Okay.
Kila mtu atasema na biashara hii na biashara hii. Lakini je, mtu yuko interested sana kufanya hiki kitu?
Okay.
Hiyo naona ndo challenge kubwa sana ambayo tunapitia. Unajua sio rahisi kujua akili ya mtu anapowaza, sio kitu kirahisi.
Yeah.
Mimi naona kwangu mimi hiyo ndo challenge kubwa. Ya, na pia
kumwelewesha mtu. Yaani unaweza ukamwelewesha mtu akaelewa kabisa, lakini akaja baadaye akasema sijaelewa, naomba tena uanze upya.
Okay.
Yes. Yaani hiyo mimi nimeifanya kama sio challenge, lakini nimeifanya kama okay, kwa sababu kila mtu atakuwa ana join, ana join, ana join, vile vya juu havionekani. Kwa hiyo nyie ambao mmeanza, mmejoin, mmevikuta vile vya juu ambavyo viko kwenye group, please share na mwingine ili wengine wote wapate kuelewa. Kwa hiyo unaweza ukahisi kama ameelewa lakini bado hajaelewa.
Okay.
Yeah.
Na kwa utaratibu ukoje kwa mtu ambaye sasa ni mjasiriamali anataka kuwepo kwenye hiyo siku ya tukio, ana join vipi kwenye group ama anatakiwa afuate process gani?
Kwa sasa hivi the only thing we do ni we post our posters hizo ambazo tumezi print down, then tuna post pia kwenye status za our link ya WhatsApp.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtu ana share na share na share, unakuta tu watu wanajiunga, na kuna wengine ambao unakuta kama mimi nikipost au Frida akipost, mtu anakutext personally, unamuelezea, unamuelezea, unamuelezea mpaka anakuelewa 100%.
Okay.
Then unamwambia sasa kuna group Hiki hiki na hiki tunaweza tukakuunga, mtu anakubali. Kwa inakuwa hivyo.
Aha.
Yes, kwa sababu it's a start. So like we na mimi nahisi tutajua zaidi na tutapanga vitu zaidi na zaidi, kwa sababu hiki ni kitu endelevu.
Oh, itakuwa inafanyika kila mwaka?
Tutajua not kila mwaka.
Kila mwezi.
Ama kila mwezi.
Tunamwomba Mungu hiyo inafanyika kila mwezi. Yes.
Yeah.
Nice. Okay.
All that for everybody, every young entrepreneur aweze kujulikana. Unajua hata wafanyabiashara ambao tunawaona walianza hivyo hivyo.
Yeah.
Nasema hata mchicha hii kila siku nakuuliza.
Ulianza kama mbuyu, eh?
Hata
I mean, mbuyu ulianza kama mchicha.
mbuyu ulianza kama yes. Kwa hiyo tunaamini mtu ukiwa unajulikana, ukasambaza like ukawa unafanya awareness kwa watu kwamba oh, mimi nafanya hiki nafanya hiki, anajua kabisa nikitaka perfume nampigia Fifi, nikitaka perfume nampigia mtu fulani, nikitaka nguo anaenda kwa Juliet, nikitaka hiki nitaenda kwa huyu, naenda kwa huyu, naenda kwa huyu.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni kirahisi, sio au unakuta utakavyomservice mtu, mtu anakuwa inakuwa a friend tell a friend tell a friend tell a friend.
Okay.
Wewe unakuta mimi nikikuhudumia vizuri, hutoacha kuambia marafiki zako.
Yeah.
Yeah, of course.
Kama vile ambavyo ukimhudumia mtu mbaya, watu tunavyo vibaya, watu tunavyokasirika, tunaenda pale, nakwambia mimi nihudumie vibaya, si hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa ndo tunavyoamini.
Nice. Na kuna wajasiriamali ambao wanafanya kazi online kwa maana ya kuuza kama nyinyi ambavyo mnauza, na wale ambao tayari wana ofisi zao. Hawa nao mmewafanyaje? Yaani mgawanyiko ukoje?
Wote tumewaweka kwenye group moja, ndio wapo wa online, lakini pia tukawa tumeanza kujadili kuhusu hawa online tunafanyaje, kwa sababu kama mtu ni wa online unakuta mwingine, kuna mtu tumemwingiza juzi kati hapa anatoa bidhaa zake China, huwezi ukasema aanze kuagiza kutoka China ili aje na hivyo hizo products hapo.
Yeah.
Kwa mimi naona like the best advice, sijui bado hatujajua vizuri, lakini naona kama a prepare at least business cards.
Yeah.
Yes, ili aweze
Kuwasiliana na wateja ama
Yeah.
kuwasiliana na wateja hiyo, yani kama mtu anataka kuagiza.
kwamba hiyo siku atoe hizo business card na nini ili iwe rahisi kwa wateja kumfikia.
Yes, yes.
So hii ni kama platform ya wajasiriamali kuja kujitafutia soko wao wenyewe, si ndio?
Yes.
Kutafuta watu wapya ambao watazifahamu biashara zao na kuwa support pia.
Ndio.
Kuna watu wengine ambao mmealika ambao sasa sio wajasiriamali, wadau, aidha wanafunzi wenzenu pengine kuja kujionea hizo bidhaa. Hii mnaifanyaje? Ambao sasa ndo wateja mnao target.
Wateja ambao tuna target, na kwa sababu tunavo post hizi, hatuandiki tu kwamba kuna wajasiriamali. Na pia hata tukiwa tunaongea nao tunawaambia hivi, sasa uhakikishe na wewe kama unakuja unawaambia wale watu wako wa nguvu.
Okay.
Lakini pia kwa sababu tunapofanyia ni sehemu rafiki, sehemu ambayo watu mbalimbali wanapita. Yes. Obviously kuna watu watakuja kunywa, kuna watu watakuja kusikiliza muziki wa
Yeah, Liquid ni kijiwe maarufu sana, sio?
Yeah.
yes, kuna watu wanaenda kununua chips bado pale chuo kwetu, kwa wateja wapo. Na especially mtu akikuta vitu they're just displayed ni rahisi.
Okay.
Yes. Unakuta hiyo siku labda mtu anauza kwa bei ya promotion, mtu aweza akakataa kununua kitu.
Okay.
Yes.
Nice. Cha mwisho, chochote kile ambacho mnatamani kushare sana watu kuhusiana na mnada huu mkubwa kabisa ambao mnaenda kuufanya tarehe 16, Fifi?
Yes. Cha mwisho ni kwamba, sio cha mwisho lakini
Yeah.
yani ni kwamba mimi personally napenda sana mtu ambaye anajishughulisha, especially sisi vijana. Kuna umri utafika utaacha, si unaelewa eh? Utakuwa unakula zile vitu vyako ulivyokuwa unavifaitia nyuma.
Yeah.
Mimi ninachopenda ni kwamba watu wengi tujumuike, tufanye biashara kwa nguvu sana, kwa sababu huu ndo muda wa kutumia fursa. Yaani huu ndo muda wa kutumia fursa vizuri kufanya biashara kwa nguvu. Na ningependa pia hata ambao wanaifanya hiyo biashara hiyo siku wahakikishe hawakai sehemu moja. Unajua kuja ile kumshawishi mteja, unaanza kumwambia jamani mimi na bidhaa hii na bidhaa hii na bidhaa hii. Haukai sehemu moja ukiwa kama unajijua kabisa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yani waje kwa wingi, tukutane, tutapeana ideas.
Sio tu kwamba tunafanya biashara, idea tofauti tofauti. Kama mimi as a CEO ndio utaniambia kwamba Fifi, kuna hichi hakiko hivi, hakiko sawa, hakiko sawa. Na mimi nitakuwa pale sasa naanza okay, hichi kile tu kinatakiwa kiende hivi, na mimi nahitaji pia ushauri kwa sababu ndo kitu kinaanzishwa, na mimi pia ni mjasiriamali. Siku hiyo sitofanya biashara, nitahakikisha kwanza wenzangu wote ambao wamelipia meza zao wanapata kwanza wao kitu.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi napenda watu wajitokeze kwa wingi, wafanye kazi kwa bidii. Kufanya kazi ndo kila kitu. Mimi naamini hivyo. Yeah.
Sawa, kwa wewe ambaye utakuwa interested kwenda kuonesha biashara yako kwenye hiyo siku ni tarehe 16 mwezi wa kwanza, basi nafasi hiyo hapo utawasiliana na Fifi lakini pia Lisa kuweza kujoin kama uko Dar es Salaam of course. Najua hiyo ndio rahisi zaidi kwa watu wa mikoani kidogo changamoto au vipi?
Itakuwa ngumu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mnada huo mkubwa kabisa ambao unakwenda kufanyika huko kwa ajili ya wajasiriamali kwenda kuonesha biashara zao, nadhani ni platform kubwa sana, na kama walivyosema wanatamani hiyo inafanyika kila mwezi. I just wish you guys all the best.
Thank you.
Naamini mtafanikisha kwenye hili na tutaendelea kutafutana tena kwa kusherehekea mafanikio ambayo yataendelea kupatikana.
Thank you. Amen. Amen.
Kwa akaunti ambazo watu wanaweza kuwapata, either namba chochote kile, kwa mtu ambaye sasa hivi pengine anatazama na anatamani ni mjasiriamali ama mtu tu anatamani kuja kuona bidhaa hiyo siku, anawapataje?
Tunaweza tukatoa namba.
Okay.
Lakini pia rafiki yangu hapa na akaunti yake Instagram. Yes.
Ambayo ni
Fifi Perfume and More.
Fifi ya FIFI.
Yes.
Okay.
Alafu kuna hiyo ya wajasiriamali inaitwa Universities Open Markets.
Okay. So kuna page kabisa official kwa ajili ya hiyo kitu.
Yeah.
Nice. Na wewe ulisema namba pia Lisa?
Yes.
Okay.
Namba yangu ni 07.
Your personal number? Yaani namba unayotumia?
Yeah, business.
Your business.
Business. Okay, sawa.
Yes, 07 38 410 959.
Yeah. Okay.
Yes.
Nice. Basi kama utakuwa interested na hiyo kitu, make sure unawasiliana na Lisa pamoja na Fifi uone unafanyaje na wewe kwenda kuonesha biashara yako ama kwenda kujionea biashara kutoka kwa wajasiriamali hao ambao wameamua kuungana na kufanya kitu. Ni vijana wanapambana, so na wewe make sure una show support kwa chochote kile ambacho unaweza kukifanya. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Lisa pamoja na Fifi. See you guys next time.
Thank you.
Thank you.